Makosa binafsi, individual errors, zile ni individual errors. Mtu unavyoenda kuishutumu taasisi, yale ni individual errors, yani ni makosa ambayo hayahusiani na mpira, yale ni makosa yako binafsi, na taasisi ina uwezo wa kwenda kufungulia mashtaka kwa sababu umeifanyia defamation. Ukiangalia baadhi ya wachambuzi wanafanya makosa individuals nje ya mpira, kwa sababu mtu unatoka unaishutumu taasisi kwamba bana, wewe taasisi, labda mfano Singida Black Stars, upo kwa niaba ya kutimiza malengo ya Yanga. Ile ni defamation, ile hauhusiani na uchambuzi. Umeelewa? Yale ni individual errors. Singida kama taasisi wana uwezo wa kwenda kukufungulia mashtaka. Umeelewa? Wakaomba uthibitisho. Ile mahakamani inapokewa, defamation ipo. Haya, mtu unatoka unasema timu zina beti. Na unajua kabisa betting kwenye mpira hairuhusiwi. Wewe mchambuzi unatoka unathibitisha kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba wewe kuna timu zina beti, unaomba uthibitisho bana. Sikiliza, betting kwenye mpira vilabu haviruhusiwi. Wewe umesema una taarifa za betting, tupe. Ile ni defamation. Usitumie kimvuli cha uchambuzi, umeelewa vizuri, kuikashifu taasisi ukidhani eti taasisi ikikushtaki eti itashtaki mchambuzi. Ah ah, inakushtaki wewe kama individual errors, na ni vitu ambavyo mwenyekiti wangu wa Simba Murtaza Mangungu huwaga anatuhusia sana mashabiki wa Simba, anatuambia jamani, msiende kufanya individual errors kwa kujiita wewe ni shabiki wa Simba ukiamini ukishtakiwa kwamba Simba itakutetea. Haipo. Ina maana kuna makosa yanafanywa na wachambuzi. Umeelewa? Ile ni individual, ni wewe binafsi. Taaluma ya uchambuzi haikutumi umshambulia au umshutumu mtu live. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unavyoenda kuishutumu klabu wakikuomba ushahidi, yale ni makosa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachambuzi wanafanya individual errors, makosa yao binafsi, alafu wanajificha kwenye kivuli cha uchambuzi. Kwa hiyo wana haki ya kushtakiwa. Ukiangalia pia FIFA wana kampeni zao za kupinga matokeo, upangaji wa matokeo, masuala ya betting kwenye michezo haruhusiwi vilabu. Umeelewa? Wewe mchambuzi kwa njanja zako tu unakuja kutuaminisha kwamba kuna vilabu vina beti, kuna watu wanatoa rushwa kwenye michezo. FIFA wakiitupia jicho ligi yetu kupitia kauli zako wakatufungia, labda wakafanya uchunguzi wa juu juu wakatufungia. Je, ni nani mwenye hasara kati ya wewe na wadau wa soka na ligi yetu kwa ujumla? Kwa sababu FIFA wakifunga wanaifungia hadi timu ya taifa, sio ligi peke yake. Ukizingatia sisi ni waandaaji wa AFCON. Wachambuzi jamani, mwe mna DNA ya mpira. Yaani kabla mjaja kuchambua mpira, kuweni na DNA ya kazi mnayoifanya. Njaa zisiwasababishe mkapindisha ukweli, kwa sababu unavotoa shutuma kila siku TFF wanatoa kabisa hadi njia sahihi kwamba jamani, piga vita upangaji wa matokeo. Kama una taarifa zozote tutumie hapa. Wewe hizo taarifa ulizokusanya mchambuzi, si watumie. So umeshatoa kabisa bana, tutumie kwa website hii hapa. Wewe mchambuzi una taarifa za upangaji wa matokeo, watumie bana. Taarifa ya upangaji wa matokeo mechi fulani hizi hapa na ushahidi huu hapa. Unakuja kutuaminisha hadharani. Tanzania sasa hivi ni miongoni mwa nchi ambazo zinafuatiliwa na FIFA. Tukifungiwa ligi yetu tunaenda wapi? Wengine akina MCHOME MAPOVU, maisha yetu si burudani yetu, ni mpira. Kwa mchambuzi, kabla hujatoa hizo taarifa, zingatia ethic ya kazi yako, mipaka yako, kwa sababu unavotoa hizo taarifa brother, kuna mamilioni ya Watanzania wameajiriwa kupitia mpira. Ni watu wengi kweli kweli. Haya, ligi yetu mbaya imefungwa, timu ya taifa izuiliwe kushiriki michuano labda mbalimbali kutokana na hizi kashfa anazotoa mchambuzi. Hebu wewe niambie, utaiweka wapi sura yako? Kwa before haujaanza kutoa shutuma, hakikisha una ushahidi. Mimi naomba mamlaka za mpira, yoyote aliyehusika kutoa shutuma za upangwaji wa matokeo, mara rushwa, mchambuzi yoyote ashughulikiwe. Hii hiyo ni defamation, ni shutuma. Unavotoa shutuma basi hatukufungi. Sisi wadau wa mpira hatukufungi, tunakuita utupe ushahidi. Yes, unatoa shutuma hatukufungi.
Bwana, shukrani.
Pamoja sana.
Lakini pia nimeona Ally Kamwe anasema kwamba wanataka kuwashtaki, yani sio Yanga peke yake ambao wanataka kushtaki hao wachambuzi, lakini pia nimesikia taasisi mbalimbali zinataka kuwashtaki. Unadhani ni sahihi?
Hawa wachambuzi bana wanaishusha thamani ligi kwa sababu wale wachambuzi wanatoa shutuma hadharani. Ili ligi iweze kuwa na thamani, kwanza lazima ipate wawekezaji wengi.
Wawekezaji ambao watakuja kuwekeza kwenye ligi yetu kutokana na ubora wa ligi. Sasa wewe unavyokuja mchambuzi ambaye unaichambua hiyo ligi, ukitoa shutuma hadharani kwamba ligi inahusika labda na masuala ya rushwa, mfano umetoa labda kuna timu zinauza mechi, zinatoa rushwa ili zishinde, ina maana automatic unaishusha thamani ligi. Akati pale kuna watu wamewekeza hela kwenye hizo vilabu, lakini pia unavyoshusha thamani ligi kwa wafukuza wawekezaji, kuna mamilioni ya vijana wanakosa ajira. Mfano kuna ball boys, kuna ligi za vijana, mara kuna ligi za wakubwa. Unavyowafukuza wale wawekezaji, hawa wachezaji wakubwa wanashindwa kulipwa stahiki zao za msingi. Leo hii hamna mchezaji anayetoka kwenye ligi yetu analalamika, anadai sijui timu, sijui huyu mwingine sijui hajalipwa mishahara, huyu hajapata posho. Hakuna hicho kitu. Hivi vitu vinasababishwa na nini? Kwa sababu ligi ina thamani na kuna watu wamepambana kutafuta wawekezaji na wawekezaji wamewekeza pesa, pesa inapatikana. Lakini wewe mchambuzi unakuja kutoa kwamba hii ligi sio kwamba ni ligi bora, kuna watu wanashinda kwa sababu ya rushwa. Tayari unaishusha thamani, unawanyima mamilioni ya Watanzania ajira. Leo hii kuna waandishi wa habari, kuna ball boys, kuna ligi ya vijana, wakikosa hawa ajira kwa sababu ligi imeshuka thamani, unatengeneza mamilioni ya vijana wasiokuwa na ajira. Kinachofuata ni nini? Wewe ni mhujumu uchumi kama hujumu uchumi wengine, kwa sababu unasababisha mamilioni ya Watanzania wakose ajira. Mfano, ligi ya Kenya haina thamani this time. Unaona kiasi gani watu wa Kenya wanasafa kwenye upande wa ajira. Hakuna media ya Kenya inayotamba sasa hivi. Hakuna mchezaji wa Kenya, hakuna wachezaji wanaolipwa vizuri kwenye ligi kwa sababu ligi yao haina thamani. Kwa hiyo mchambuzi, before hujatoa shutuma, hebu angalia hizi shutuma unazotoa zina uhakika? Taasisi zikija zikikushtaki, wakikuomba ushahidi wa rushwa mfano, unao hizo timu zinalipa hela ili zishinde, unao ushahidi? Kwa hiyo sidhani hata kama chuoni wanaposoma wanafundishwa hivi vitu, na kama wanafundishwa basi wachambuzi wazingatii. Kwa mimi nadhani wachambuzi watambue wawe na asili ya kuzungusha ulimi mara saba kabla ya kutoa neno. Unajua kuna kauli zinatolewa na mashabiki. Sisi ni mashabiki. Sasa wewe mchambuzi ukitoa na wakati umesoma kabisa, inabidi utueleze wewe ni mchambuzi au ni shabiki. Mimi yangu ni hayo kwa leo.
Lakini pia nimeona Ally Kamwe anasema kwamba wanataka kuwashtaki, yani sio Yanga peke yake ambao wanataka kuwashtaki hao wachambuzi, lakini pia nimesikia taasisi mbalimbali zinataka kuwashtaki. Unadhani ni sahihi?
Hawa wachambuzi bana wanaishusha thamani ligi kwa sababu wale wachambuzi wanatoa shutuma hadharani. Ili ligi iweze kuwa na thamani, kwanza lazima ipate wawekezaji wengi, wawekezaji ambao watakuja kuwekeza kwenye ligi yetu kutokana na ubora wa ligi. Sasa wewe unavyokuja mchambuzi ambaye unaichambua hiyo ligi, ukitoa shutuma hadharani kwamba ligi inahusika labda na masuala ya rushwa, mfano umetoa labda kuna timu zinauza mechi, zinatoa rushwa ili zishinde, ina maana automatic unaishusha thamani ligi. Akati pale kuna watu wamewekeza hela kwenye hizo vilabu, lakini pia unavyoshusha thamani ligi kwa wafukuza wawekezaji, kuna mamilioni ya vijana wanakosa ajira. Mfano kuna ball boys, kuna ligi za vijana, mara kuna ligi za wakubwa. Unavyowafukuza wale wawekezaji, hawa wachezaji wakubwa wanashindwa kulipwa stahiki zao za msingi. Leo hii hamna mchezaji anayetoka kwenye ligi yetu analalamika, anadai sijui timu, sijui huyu mwingine sijui hajalipwa mishahara, huyu hajapata posho. Hakuna hicho kitu. Hivi vitu vinasababishwa na nini? Kwa sababu ligi ina thamani na kuna watu wamepambana kutafuta wawekezaji na wawekezaji wamewekeza pesa, pesa inapatikana. Lakini wewe mchambuzi unakuja kutoa kwamba hii ligi sio kwamba ni ligi bora, kuna watu wanashinda kwa sababu ya rushwa. Tayari unaishusha thamani, unawanyima mamilioni ya Watanzania ajira. Leo hii kuna waandishi wa habari, kuna ball boys, kuna ligi ya vijana, wakikosa hawa ajira kwa sababu ligi imeshuka thamani, unatengeneza mamilioni ya vijana wasiokuwa na ajira. Kinachofuata ni nini? Wewe ni mhujumu uchumi kama hujumu uchumi wengine, kwa sababu unasababisha mamilioni ya Watanzania wakose ajira. Mfano, ligi ya Kenya haina thamani this time. Unaona kiasi gani watu wa Kenya wanasafa kwenye upande wa ajira. Hakuna media ya Kenya inayotamba sasa hivi. Hakuna mchezaji wa Kenya, hakuna wachezaji wanaolipwa vizuri kwenye ligi kwa sababu ligi yao haina thamani. Kwa hiyo mchambuzi, before hujatoa shutuma, hebu angalia hizi shutuma unazotoa zina uhakika? Taasisi zikija zikikushtaki, wakikuomba ushahidi wa rushwa mfano, unao hizo timu zinalipa hela ili zishinde, unao ushahidi? Kwa hiyo Sidhani hata kama chuoni wanaposoma wanafundishwa hivi vitu, na kama wanafundishwa basi wachambuzi wazingatii. Kwa mimi nadhani wachambuzi watambue wawe na asili ya kuzungusha ulimi mara saba kabla ya kutoa neno. Unajua kuna kauli zinatolewa na mashabiki, sisi ni mashabiki. Sasa wewe mchambuzi ukitoa na wakati umesoma kabisa, inabidi utueleze wewe ni mchambuzi au ni shabiki. Mimi yangu ni hayo kwa leo. 20.